Kwa hivyo mimi sijui hawa wenye wanatupigia kelele ni kwa nini wanatusumbua. Kwa manifesto yetu tulisema vizuri, kazi ni kazi. Yule anafanya bodaboda, yule anafanya tuktuk, hiyo pia ni kazi. Kwa hivyo wale wako na shida na hii biashara ambayo tunaendeleza ya empowerment wajue we are not about to stop anytime soon. Tunaelewana? Kisumu tunaelewana? Mimi nafikiri mumesikia kwenye vyombo vya habari, kwenye maredio, kwenye TV, sijui wapi, wanatuambia tuache hii program ya empowerment. Mimi ningependa kuwauliza, tuache ama tuendelee? Tuache ama tuendelee? Ni vizuri wale wanatuandikia hadithi refu refu, sijui kwa Standard na Citizen, muendelee na hiyo kelele yenu. Empowerment hatuwezi wacha. Empowerment is part of our government agenda. Empowerment is giving back to society. Empowerment is strengthening the young people. Na hatujasema we are putting a stop to government programs. Program za serikali zitaendelea. Hustler Fund itaendelea. Youth empowerment programs will continue. Lakini lazima pia mtu atoe ile ako naye. Na unajua hii watu si ati hawapeani kwa sababu hawana, wanakataa kupeana sababu roho yao ni mbaya. Pesa wako naye, lakini ni wachoyo. Tunawaambia kutoa ni kwa moyo, wawache kuvuruga sisi.